Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wila wat tafasir warzuqna ittiba'a ana'a al-layli wa atraf an-nahar ala an-nahwi alladhi yurdika birahmatika ya arhamar rahimin. Ndugu zangu, baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, moja kwa moja twende katika aya nambari 9, na ndiyo somo letu la leo katika kukumbushana. Tutaanza hapo pahala anaposema Allah tabaraka wa taala baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, fadhakkir in nafa'ati dhikra sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa alladhi yasla an-nara al-kubra. Sadaqa Allahu al-azim. Katika aya hii Mwenyezi Mungu anamkumbusha Mtume Muhammad, na si mtume peke yake, unakumbushwa na wewe. Uslubu tabligh, misingi ya kumfikishia mtu jambo, misingi ya kumwambia mtu jambo. Uzingatie kwamba namwambia nani, kuhusu nini, pahala gani. Unapotaka kufikisha, zingatia nayemwambia ni nani, na huyu nani yuko wapi, na huu wakati ni wakati gani ninaomwambia jambo hili. Na kurudisheni kidogo katika historia. Zamani wazee wetu akitumwa apeleke msiba pahala, atapewa baskeli, atapewa pampu, alafu ataambiwa haya, peleka msiba huu, kawaambie tumepata msiba. Akifika kule kuna vitu anazingatia. Ataulizwa akifika kule, umeacha salama kule? Atasema naam, kule hatujambo. Fulani yupo? Yupo. Naona leo umeamua kuja kutuona, ndiyo. Haya, unapikwa ugali. Watu wanapika ugali wao, kama na mlenda, kama na dagaa, kama na bamia, wanapiga vitu kama na maziwa mgando. Akishamaliza ndo anafikisha ujumbe, jamani, mimi nimekuja, fulani hatunaye, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Uslubu tabligh, misingi ya kufikisha, sikurupuke tu. Na ndiyo Allah tabaraka wa taala anamwambia mtume wake, fadhakir, kumbusha, in nafaati dhikra, ikiwa utaona sehemu hii inafaa kusema. Kuna sehemu unaweza ukasema ukaambulia makofi, ukabaki unalalamika, yani dini ya Mungu wananipiga. Umetazama muktadha alhal, umeangalia mazingira, umeangalia unayemwambia nani, umeangalia unayemwambia unamwambia juu ya nini. Sasa Allah tabaraka wa taala anamwambia mtume wake, anamfundisha baadhi ya vitu vimuepuke. Fadhakir in nafaati dhikra, kumbusha Ukiona sehemu hii nikikumbusha kuna manufaa yatapatikana. Turejee kwa Sayyidina Ali karramallahu wajha. Yeye Sayyidina Ali kuna kitu alikifunza kwa watu, muraatu ahwalil mukhatabi. Unapozungumza mtazame kwanza yule unayemwambia. Muraatu ahwal almukhatabi, unazungumza, unayezungumza naye yuko kwenye hali gani, na nataka nizungumze nini na tuko wapi? Muraatu ahwali almukhatabi. Kwa nini? Akasema khususan fi qudratihi ala alfahmi. Unaangalia uwezo wake wa kulichukua lile unalomwambia, uwezo wake. Uwezo tunapishana, na ndio maana hupata kusema kila siku mie. Unaweza ukazungumza jambo hapa ala sabili almithali ukatukana, mwingine atajua hapa hapa kwamba sheikh katutukana kwa hili, sheikh katutukana. Kuna mwingine atajua baada ya kufuturu, hivi pale hajatutukana kweli? Pale atakuwa katutukana baada ya kufuturu. Kuna mwingine atajua kesho kwamba jana lile lilikuwa tusi lile. Kuna mwingine mwaka kesho. Kwa hiyo tunapozungumza na watu katika vitu muhimu, muraatun ahwali almukhatabi, muangalie kwanza yule unayemwambia, fi qudratihi ala alfahmi, uwezo wake wa kuelewa mambo ukoje. Kuna watu hupata kuwafikishia watu habari za misiba, wanazipokea na hapo hapo na wao wanakufa. Na ndio maana utakuta hata wale ndugu zetu wale ndugu zetu wanaotoatoa vipimo vya HIV, wakisha kugundua tu umeungua, wanakuambia shehe, kaa hapa, relax, kuwa na amani na kadhalika. Wanaangalia ahwal almukhatabi, huyu tunayemwambia ana wenge huyu, tukimtwisha huu mzigo mzee umewaka, huyu anaweza akafa hapa. Kwa hiyo wanakuseti, wanakupanga na nini na nini, ndio wanakufikishia ujumbe kwamba kuna 1 2 3. Ni vitu ambavyo wanasomea, hawakurupuki. Sasa na we kama hii ni dini ya Mungu, unatakiwa uangalie unamwambia nani. Watu wengi tunapelekea wake zetu wanashindwa kufanya ibada, anakuambia si swali sasa, kwani tutaenda motoni yote? Wewe utaenda peponi, mimi niache tutaenda motoni, kila mtu na shimo lake. Kukutazama uwezo wa kuelewa wa huyu ninayemwambia. Tuchunge hilo. Sasa Sayyidina Ali karramallahu wajha ana maneno yake, anasema hadithun nasa bima ya'lamuna. Tuambieni huyu mtu kidogo anatuvuruga. Sayyidina Ali karramallahu wajha anasema hadithun nasa bima ya'lamuna, waambieni watu ambayo mna hakika hii haya watayajua. Waelezeni watu vitu ambavyo mna hakika watavielewa. Unakwenda kuwaambia watu, je, hili ninalowaambia watajua? Na ndio maana wakati mwingine tukiwa katika darsa nikigusa jaiz, munfasilu, wajibu, muttasilu, madulini na nini, basi huwa na mpointi mmoja alafu naondoka zangu, kwa sababu najua kule kwingine taleta fujo. Hadithu nasa bima ya'lamuna atuhibbuna an yukadhaba Allahu wa rasuluhu. Endapo utakwenda kuwaambia watu ambalo hawana uwezo nalo, unataka kusababisha wamkatae Mungu na mtume. Sayyidina Ali kaliona hilo, kwenda kumbebesha mtu mzigo ambao hana uwezo wa jambo hilo, unataka Ampinge Mungu, ampinge Mtume. Turudi katika aya, fadhakir in nafaati dhikra. Unaweza ukafanya dawa kirabuni, watu wapo wanaangalia dabi, jamani, qala Allahu taala, mtu kaisha kula chuma tatu. Najua Mungu anasema huu ni mwezi mtukufu, haya ni mambo ya mpira tu jamani, tuachane nayo na nini. Kaisha funga goli tatu, atakwambia tushaachana na mimi. Akikwambia hiyo ya kwanza, ondoka. Sasa nenda fikisha sehemu ambayo unaona innafaati, hapa tutatoboa. Ukiona hapa hamna kitu, wewe rudi na mawaidha yako. Na ndiyo sahaba wa Mtume Ibn Mas'ud, yeye ana maneno yake, anasema ma anta bimuhaddithin qauman haditha la tablughuhu uquluhum, kama utajifanya kuwaambia watu maneno ambayo akili zao hazifiki pale, yani unamwambia mtu neno akili yake haifiki, illa kana libadhihim fitna, lazima utasababisha mgogoro, kwa sababu umepeleka jambo akili zao hazifiki. Fadhakir in nafaati dhikra, kumbusha ikiwa utaona hapa tapata chochote. Kwa hiyo jambo la kufikisha, unapomwambia mtu uzingatie nazungumza na nani, wapi, wakati gani. Takupa mfano mmoja katika wafalme, yeye kanuni yake kana yatafakadu ahwala raiyatihi fil layl, ilikuwa kazi yake anatoka usiku anaenda kukagua hali za raia wake, wanaishije, wanafanyaje. Na ndivyo alivyokuwa Saidna Umar Ibn al-Khattab katika khilafa yake alikuwa akifanya hivyo. Sasa mmoja katika viongozi, yeye ikiingia usiku anatoka na kwenda anakagua watu wanafanya nini, hali ya nchi, hali ya miji na kwendaje na kadhalika. Fastadama birajul, siku hiyo katoka usiku, mara puu pa kapamiana na mtu usiku, wamepamiana na mtu. Jambo lile likamkera. Ni kiongozi kabisa mwenye wadhifa, mwenye heshima, nakwenda kupamiana pamiana. Zamani kule mambo ya taa za barabarani hakuna. Jambo hilo likamuuma sana, kalala na tafakari. Asubuhi kaamka katangaza, kuanzia leo kila anayetembea usiku ahakikishe anatembea hali ya kuwa mkononi kwake ana taa. Zile zinaitwa kandili, eh? Nyinyi mnazijua kandili? Hamzijui vijana wengi, au chemli, eh? Kandili au kurunzi, kurunzi tochi. Akaamrisha watu wote watembee na taa. Usiku ukaingia, akarudi katika mfumo wake wa ukaguzi. Ngoja nirudi nikague tena. Fastadama bidhalika arrajul binafsihi. Siku ya pili kaenda kapamiana na yule yule jamaa, akamkamata akamuuliza, wewe, mimi nimetangaza nini? Na wewe si ndio jana wewe tumepamiana mimi na wewe? Jana nimesema nini? Akasema wewe jana umetuambia kila mmoja atembee na nini? Na taa. Walakin lam ta'mur bina, lam ta'muruna, haujatuamrisha an yakuna fihi shamu, kwamba tuweke na utambi, tushike taa. Kuzungumza na watu kwa namna ya uelewa wao. Yule bwana karudi, kaamka asubuhi, kabadilisha tangazo, nasema muwe na taa na iwe na utambi. Cheni mchezo hapa, muwe na taa na iwe na utambi. Imefika usiku, anakagua tena. Fastadama bidhalika arrajuli marratan thalitha, kaenda kagongana na yule mtu, kapamiana na yule mtu mara ngapi? Hasa wewe unaleta dharau. Wewe tumesema kila mtu awe na taa na nikaongeza na utambi uwemo. Yule bwana akasema naam ya maulaya, Ndivyo ilivyo, lakini hukumalizia, tufanyeje? Tuwashe. Sasa unapozungumza na watu, kuna watu akili mgando, Sheikh. Tafakad ahwal almukhatabi, muangalie kwanza ninayezungumza naye tunaye. Mimi ninavyozungumza hapa, kama hatuko pamoja, mimi najua yule mwamba hatuko wote, kakaa tu anaua soo yule, mimi najua. Labda usiwe mwalimu, lakini kama umepita darasani kama mtu anaua soo, lakini leo 90% naona kama tuko wote. Swallu ala nabi. Leo 90% tuko wote. Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume angalie mazingira anapofikisha dawa. Fadhakir in nafaati dhikra, kumbusha ikiwa utaona hapa ukumbusho una manufaa. Usipozingatia haya utaleta matatizo tu. Hata kama ni nyumbani kwako unataka kuzungumza na mkeo kuswali, njia nyingi zipo za kufanya dawa. Ukiona huyu leo hayuko sawa, jana tu umemtibua akakuta message kwenye simu yako, leo umetoka kwenye darsa hapa, imani yako imepanda, eti unataka ukamwambie kuswali, atakuuliza na ile message ya jana umeshaifuta? Sasa ukishajua hapa nimeharibu, vuta vuta kwanza, ili soul liende linafanyaje, linaisha. Vuta vuta kwanza she. Na wakati mwingine unafanya makusudi tu, ile sunna ya alfajiri wewe unaiswalia tu nyumbani, yeye kalala hapa, unashika udhu unamaliza, unapiga takbira tu kwa nguvu, Allahu akbar, yeye yuko kitandani hapa, Bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Unaswali yeye lazima atafunua shuka, atakuchungulia, atafunika tena. Umeswali siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, yeye mwenyewe atakuja, lakini na mimi nianze tu na mimi, eti usi ukafiri. Umeshafikisha Shekhe, umeshafikisha. Kwa hiyo misingi ya kumfikishia mtu iko mingi, lakini ukikosea kidogo tu, emrudi katika surati Al-Qasas. Nataka nikufundishe hii fadhakir innafaati dhikra. Surati Al-Qasas, wadakhala al-Madina, chukua hapo, wadakhala al-Madina, wadakhala al-Madinata ala hini ghaflatin min ahliha, chukua hapo eh. Au ukirudi 14, tuko pamoja Sheikh? 14, walamma balagha ashuddahu wastawa, tuko hapo. Mwenyezi Mungu anazungumza habari ya Nabiyullahi Musa, lakini lengo langu mimi sio kutaka kujua historia. Mimi lengo langu nataka nikuonyeshe hapa fadhakir innafaati, tuko hapa, nataka nikuonyeshe hapo. Mwenyezi Mungu anazungumza habari ya Nabiyullahi Musa hapa, anasema falamma balagha ashuddahu wastawa, walamma, zama alipofikia ashuddahu baleghe, alipofikia baleghe, wastawa, na akawa na akili komavu. Atainahu hukma wa ilma, tulimpa maarifa tukampa sheria. Sasa unatakiwa uanze kuongoza watu. Sasa Mungu anahadithia, anasema wadakhala almadinata ala hini ghaflatin min ahliha. Siku moja huyu Nabiyullahi Musa kaingia town, tena mida ambayo watu wamepumzika kwenye majumba. Kuna kitu hapa Mwenyezi Mungu anataka kutufundisha kwenye hii fadhakir innafaati dhikra. Hii ni ghaflatin min ahliha, wakati huo watu kila mmoja yuko nyumbani kwake wamepumzika. Fawajada fiha rajulain, rajulain madu lin, haijaja rajulani eh? Turfa'u almuthanna bil alifi wa tunsabu wa tujarru bil ya'i, kama mnakumbuka kumbuka eh? Akawakuta watu wawili mjini.
Yaktatilani, wanazipiga, yani wanapigana. Yani yeye katoka kaenda kakuta watu wawili wanapigana. Hadha min shi'atihi, mmoja ni katika jamaa zake, wa hadha min aduwihi, na mmoja ni katika maadui zake. Kakuta watu wawili wanapigana. Fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwi. Huyu katika jamaa zake alipomuona Nabii Musa akasema company, yes, amekuja mtu wa kunibusti. Akataka msaada ili wamdhibiti huyu adui yao. Sio, tunaelewana vizuri? Fawakazahu Musa. Musa alikuwa na mshipa mzuri, mkono kweli, mkono sio wa chips. Fawakazahu Musa, Musa akamtia ngumi, faqadha alaihi, yule bwana akafa pale pale. Unajua ukiwa na msuli mzuri wakati mwingine unahisi unapiga kidogo, kumbe unamaliza. Zamani si kule tumekuwa baadhi ya wazee wetu walikuwa wanakatazwa kupigana kutokana na msuli wao. Kamtia ngumi moja, yule bwana kaanguka. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Qala hadha min amali shaitan, qala hadha min amali shaitan. Kasa, nini kimenileta hapa? Hii itakuwa ni katika mambo ya shetani. Innahu aduwwun mudhillun mubin. Tukio likaisha, karudi home, kwa sababu wakati lile linafanyika, mmoja jamaa yake, mmoja adui. Aliyekufa ni nani? Ni adui. Ishu ya kujulikana kwamba amefanya tukio haijafanyaje, vijana wasema haijalinki. Karudi nyumbani kalala. Fa asbaha fil madina khaifan yataraqabu. Fa asbaha, ili asbaha tadulu ala husuli alfi'li fi sabah. Fa asbaha, kulipokucha Nabii Musa kaenda wakati wa asubuhi, fil madinatin khaifan, akiwa anakumbuka tukio la jana, anahofia tukio la jana, yatarakabu, akipeleleza labda imevuja. Tuko kule sayadhakaru, anachunguza, anapeleleza, je, imejulikana? Fa idha alladhi istansarahu bil amsi, mara ghafla yule aliyemsaidia jana, yastasrikhuhu, anamuita tena. Nabii Musa kutazama akamwona yule mtu anapigana tena. Yani jana kasaidiwa, jamaa akamtia ngumi mtu, mtu kafa. Asubuhi bado anafuatilia ishu yake, anamkuta yule mwamba tena anazipiga. Kuna watu wa namna hiyo, eh? Kama tulivyoambizana darasa zilizopita, kuna watoto wengine akitoka nyumbani unashika nafsi, akija mtu kuuliza tu hapa kwa shehe, unasema la ilaha illa Allah, Juma kaisha haribu. Fa idha alladhi istansarahu bil amsi yastasrikhuhu, jamaa yule anamuita tena, eh bwana, njoo nisaidie. Qala lahu Musa, Nabiullahi Musa kabla ya kumsaidia akamwambia, innaka laghawiyyun mubin, yani we jamaa ni mgomvi wa waziwazi, we jamaa ni mgomvi wa waziwazi. Tunarudi sayadhakaru. Yani kabla hajatoa msaada akaanza kumwambia yule ndugu yake, innaka laghawiyyun mubin. Baada ya Nabiullahi Musa kusema maneno hayo, akaanza kufanya movement kwenda kumsaidia jamaa yake. Falamma arada an yabtisha billadhi huwa aduwwun lahuma. Niko sawa eh? Falamma an arada, masdari wa nasbi, nilikuwa nimeiruka hiyo. Falamma an arada, zama alipotaka an yabtisha billadhi huwa aduwwun lahuma, alipotaka kumkamata sasa yule ambaye wanaamini wote, yule muhitaji na yeye Nabii Musa kwamba huyu ni adui yetu. Qala, yule msaidiwaji akasema, ya Musa, Ewe Musa, aturidu an takatulani kama katalta nafsan bil amsi, unataka kuniua kama ulivyoua jana? Sijui nini unasoma. Yaani mimi nataka kuja kukusaidia, lakini kuna neno nimetanguliza, innaka laghawiyun mubin, we ni mgomvi wa wazi. Sasa wakati nakuja sasa kukusaidia, kwa sababu nimetanguliza ile neno, ukajua sasa nakuja kutia ngumi wewe. Yule bwana akasema unataka kuniua kama ulivyoua jana. Ina maana kama issue ilikuwa siri, ni siri tena. Sasa tunapotaka kumwambia mtu tuangalie muktadha alhal, tunamwambia wapi, juu ya nini, na huyo tunayemwambia ni nani. Sasa unapotaka kufanya dawa, Qur'ani inakwambia fadhakir in nafaati dhikra aturidu an taktulani kama katalta nafsan bil ams in turidu, hakuna unachotaka illa an takuna jabbaran fil ardi, hakuna unachotaka isipokuwa we Musa na kuona unataka kuwa mbabe katika ardhi. Wama turidu an takuna minal muslihin, wala hutaki kuwa katika wapatanishi wazuri. Yekahisi kile kipigo kinamuijia yeye, lakini alikuwa anakuja kusaidiwa. Kwa hiyo tunapomwambia angalia, unamwambia nani, kwa maneno yapi, kwenye mazingira yapi, kesi inaweza ikawa ni ya kwako. Kwa hiyo kazi ya kuwalingania watu katika dini ni kazi si nyepesi kivile. Ukikurupuka tu kila siku ukitoka msikitini watu wamegawanyika pande mbili. Rejea ndio ujue hii kazi ngumu. Rejea surati Yasin aya ya 20. Nenda Yasin. Wajaa min aqsa almadinati rajulun yas'a qala ya qaumi ittabi'u almursalin. Umeiona mali? 20 hiyo eh? Mwenyezi Mungu fundi sana. Nenda 20 Qasas. Hiyo iache hivyo hivyo tu, weka alama 20. Kuna kitu nataka nikuonyeshe hapo. Nenda 20 Qasas. Ujue kazi ya dawa ni kazi muhimu na inataka akili. Nenda Qasas 20. Inasemaje? Wajaa rajulun min aqsa almadinati yas'a. Umeona tofauti yake? Kule imekuja wajaa min aqsa almadina rajulu, huku wajaa rajulu. Umeona? Ameanza nani hapo? Kaanza fa'ilu. Kule kwenye surati Yasini kaanza mafuulu. She, si unanielewa? Ameanza fa'ilu hapo. Wajaa rajulu, jaa rajulu fa'ilu, huyo ndio mjaji mwenye kuja. Lakini katika surati Yasin nilikwambia weka alama. Wajaa min aqsal madinati, jari wal majruri fi mahali nasbi. Umeona? Hebu tufasiri tupate ladha. Qur'ani inasema katika surati Yasin hiyo, wajaa min aqsal madinati rajulun, akaja kutoka nje ya mji mtu, yasaa, akija mbio, akikimbia. Qala ya qaumi tabi'ul mursalin, alichokuja ni kuwahusia watu wawafate mitume. Qala ya qaumi, akasema enyi watu wangu, ittabi'ul mursalin, wafuateni mitume. Ina maana huyu alikuja kufanya dawa. Lakini ukirudi katika surati Al-Qasas, twende pamoja. Wajaa rajulun min aqsa al-madinati yas'a. Huku katika hii sura Mwenyezi Mungu anasema akaja mtu kutoka nje ya mji, amekuja akikimbia. Qala, alipofika akasema, kaja kwa nani? Kaja kwa Nabiyullahi Musa. Anamwambia ya Musa, innal malaa ya'tamiruna bika liyaktuluka, hakika mawaziri wakuu viongozi wanashauriana wakuue kwa sababu wewe umeua. Katika hii surati Al-Qasas ameanza kutajwa mwenye kuja.
Baada ya kutajwa mwenye kuja, pakatajwa alipotoka. Lakini katika Yasini pameanza kutajwa alikotoka mtu, akatajwa anayekuja. Au na mimi nitakuwa nimezidisha kiwango. Abu Shamsa akanielewa. Yani huku katangulizwa fa'ilu, kule katangulizwa mafuulu kisha fa'ilu. Na ukiona mafuulu bihi ametangulia sehemu yoyote, yadullu ala timami, kwamba hili jambo ni muhimu. Kwa hiyo jambo la kulingania watu ni muhimu kuliko kumfata mtu kumwambia ondoka, unataka kuuawa. Sallu ala nabi. Kwa hiyo Qur'ani inatuambia fadhakir in nafa'ati dhikra, kumbusha. Ukiona hapa nikikumbusha tatoka na chochote, taambulia. Lakini katika kukumbusha, sayadhakaru man yakhsha, atakumbuka yule ambaye amuogopaye Allah tabaraka wa taala. Ana sehemu ya moyo wake ya kumuogopa Allah. Wayatajannabu hal ashqa, lakini muovu atakimbia. Kwa hiyo tuzingatie sana katika aya hii tuliyoanza nayo, hadithun nasa bima ya'lamuna, waambieni watu yale ambayo mnaamini haya tukiwaambia wataelewa. Hili nikifanya kwa muda huu litakuwa ni sawa. Inaweza ikawa we husemi, lakini unaamua kufanya dawa practice kwa vitendo, wafanyishe watu katika muda muwafaka. Haiwezekani mwezi wa Ramadhani watu wamefunga, saa 8 mchana unagawa magunia nyumbani kwako, au yale masandarusi ya kuvunia, unawaambia tunatakiwa tukavune, tunatakiwa tukavune, twendeni shamba. Yani wewe unawafanyisha watu jambo, lakini huangalii muktadha alhal, kwamba hii ni saa ngapi. Ndiyo tunajua katika saumu ni sunna kufuturu tende, tunajua ukikosa basi ufuturu nini? Maji. Wewe umeamua kwa muktadha alhali kwamba imeona inaswihi uanze na mke wako, usitulaumu ukizimia. Sasa unapofanya kitu angalia mazingira. Je, hapa ni sawa mi kufanya hivi? Hii dini haijaacha kitu Sheikh. Anza na maji. Mchana kutwa umepoteza maji mengi, umepoteza sukari nyingi. Sasa unataka kwenda kupoteza vitu vingine muhimu katika maisha yako. Kwa hiyo hatusemi kuzungumza tu, hata unapofanya dawa kwa njia ya vitendo, je, muda wake ni sawa? Hebu tufanyeni hili, ndio muda wake? Hawa watu wako sawa? Nenda katika maskuli yote, yale masomo magumu magumu kama hisabati huwezi kuyakuta saa 8, saa 9. Yaani ndio mwalimu wa hesabu anakuja saa 9, hatafuta kugombana na watu. Hisabati saa 8. Alafu ndio ukute bahati mbaya somo lenyewe linakuona. Utamchukia mwalimu, utachukia somo, utachukia mpaka shule. Na hapo ni karibu, unaweza ukachukia mpaka na njia ya kwenda shule. Mtu mmoja yeye aliibiwa viatu msikitini. Aliibiwa viatu msikitini baada ya salati aljumua, katoka msikitini viatu vipya Sheikh. Zile qubad. Subira ilimshinda. Akasema wallahi kuanzia leo yani msikiti nauchukia sana. Sallu ala nabi. So wallahi huu msikiti nauchukia sana. Na sio msikiti tu, hata yule imamu, kwa nini hawafanyii dawa watu wanaibaiba viatu? Sasa tuzingatie sana biidhnillah, pale tunapowafikishia watu tutumie busara sana. Tuangalie tunayemwambia nani, uwezo wake wa kufahamu upi, namwambia wapi. Wengine wanakataa dawa kwa sababu umemwambia mbele ya mtu anahisi umemdhalilisha. Anakwambia sasa sasa. Ah, Sheikh unakataa swala. Nimekataa sasa unanifanyaje? Unabaki inna lillahi, kumbe wewe ndio umekosea.
Kwamba huyu ni mtu mzima, umeshagundua katika ibada zake hajui anachokifanya. Usiende kumwambia watu, ukamwambia mbele za watu kwamba shekhe, nimekuona pale hujatoa salamu ila umefanya psss. Atakwambia sijafanya. Na wewe ukamwambia shekhe, umefanya, ambia sasa sijafanya, wewe unasemaje? Sasa kama ana msuli mzuri kama tuliozungumza wa Nabiiullah Musa, atakushindilia, yatakuwa mengine. Uslubu da'wa, msingi wa kufikisha da'wa unakuwa umefeli. Wallahu wa rasuluhu a'lamu. Inshallah tunakoma hapa katika darsa yetu ya leo, tunaingia katika darsa ya sira. Tulizungumza vita vya Uhudi alivyopigana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na tukazungumza.